Nina matumaini ya kwamba siku moja, one day I will make it. Kwa hivyo mzidi kuniombea kwenye jambo hili tuweze kupata angalau kisafirishi, na mniombee pia niweze kufaulu kusimama kwenye neno pasipo kuangalia nyuma au kusumbuliwa na mambo madogo madogo kama financial. Na nang'ang'ana na hilo jambo sana. Nimeamua kuacha vingine vyote ambavyo nilikuwa nimevipanga kuvifanya, kuweza kuweka akiba na kuweza kujua ni namna gani nitafanya ili niweze kusimama kwenye kuhubiri bila kuomba mtu pesa au bila kung'ang'ana. Angalau hata kama watakuwa wananisaidia, lakini nami pia niwe na sehemu ambayo nitakuwa naweka mikono yangu. Kwa hivyo mzidi kuniombea hilo, bali ninapigania sana neno hili, na niliamua kuacha kila kitu cha muhimu ambacho nilikuwa nimekipanga in future. Maana katika maisha ya mwanadamu kila mtu ako na vitu ambavyo anavipanga. Mwaka fulani nataka kufanya kitu fulani, lakini mimi niliamua kuacha hivyo niweze kushughulikia jinsi nitakavyosimama na kuendelea ili niweze kuhubiri. Kwa hivyo hizo ndio changamoto ambazo nazipata. Vile vile bado sijapata msomaji mzuri, msomaji ambaye tunaweza tukaandamana naye. Maana katika kazi hii ili iweze kuendelea na ili iweze kuwa rahisi kwangu, lazima uwe na msomaji mzoefu, msomaji ambaye mnaelewana. Na hiyo yote naamini ya kwamba Mungu atafungua njia. Vile vile wale wanaotusapoti kwa katika muda ambao tumekuwa tukihubiri pale nyuma, msi give up, msirudi nyuma, bali tuendelee hivyo hivyo. Kulikuwa na wale ambao wana support after 3 months wanatuma kitu, na kuna wale ambao walikuwa wakiona tunaendelea na mkutano wanatuma kitu, lakini walifika mahali wakarudi nyuma baadhi yao. Lakini nawaambia ya kwamba msirudi nyuma, kazi hii ni ngumu na kazi hii inahitajika tuweze kufanya sote. Kwa wale ambao walikuwa wakituma, endeleeni kutuma, na kwa wale ambao walikuwa wanangojea ni hubiri ndio watume, tusingojee, maana tunahitajika kuweka akiba ili tuweze kuhubiri neno la Mungu. Kwenye account lazima tuwe na kitu ya kutusaidia kama mjuavyo maisha ya Nairobi. Natamani sana hata kusafiri nchi kama za Uganda, maana Kiganda nakielewa vizuri, kama Tanzania, ili tuweze kuhubiri neno hili. Lakini sasa tutawendaje bila pesa? Inabidi nifanye kibarua, ni save kwa wakati fulani, ili wakati nafasi itakapotokezea ya wiki 2 au miezi 3, hiyo hiyo ndio nitatumia kuhubiri. Hiyo ndio changamoto ambayo inafanya sionekani kwa mtandao throughout kwenye mahubiri. Lakini Mungu akifungua njia, na naamini ya kwamba atafungua, mambo itakuwa shwari. Na naamini ya kwamba Mungu aweze kukutumia nawe uwe sehemu ya kuendeleza neno hili. Maana peke yangu siwezi. Hata wakati wa Musa alipokuwa anainua mikono kule vitani, ilifika mahali akachoka kuinua mikono, ilibidi watumishi wa Mungu wawili, mmoja ainue mkono huku na mwingine ainue mkono huku. Kwa hivyo walipoinua walikuwa wanashinda, lakini mikono iliposhushwa chini vita haikuenda sawa. Vile vile nami ninapojaribu ndio nafanya mkutano. Saa zingine nikilemewa, basi inabidi nikae silent. Na hiyo ndio changamoto ambayo naipitia. Wapenzi watazamaji, tunakaa kwenye kipindi cha mwisho, na ni kipindi ambacho tunafaa tuhubiri na kufikisha ujumbe kwa haraka sana iwezekanavyo. Maana hatujui hata kama tutakaa miaka 50 duniani ama 20, hiyo miaka si mingi. Inafaa tufanye kazi ya Mungu, tena hatujui tunakufa lini. Vile vile kama wahubiri tumekabidhiwa kazi ya kuproclaim, kazi ya kuhubiri neno la Mungu. Hatuwezi tukakaa hivyo, maana tukikaa hivyo tutaulizwa siku ya kiyama, mlifanya nini? Mimi napaza sauti yangu, yoyote mwenye msaada, yoyote mwenye mashauri kuja kwa comment na tuweze kushauriana ili tuweze kuona tutaendelea aje na kuhubiri neno la Mungu. Kama mlijuavyo, huwa sihubiri kwa Waislamu peke yake. Pia niko na ujumbe wa kuhubiri katika makanisa na katika Waislamu. Mahali popote mtakaponialika mimi nitafika. Lakini nitafikaje kama sina backup? Nitafikaje kama sina namna? Inafaa ukitoka huko katika kuhubiri angalau upate chakula, uwe umelipa nyumba.
Katika hiyo safari kuna kulipa fare. Wapenzi watazamaji, naomba Mungu aweze kuwaguza mioyo yenu. Hebu tuombe ninapomalizia.